Makamanda wa polisi nchini kuhakikisha madaktari wanaogoma wanakabiliwa vilivyo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Koome amewaonya madaktari wanaogoma dhidi ya kuhujumu haki za raia wengine na kuvuruga shughuli za kawaida katika hospitali za umma. Kauli yake inajiri wakati magavana wakiendelea kutishia kuwafuta kazi madaktari wanaogoma. Mwanahabari wetu Brian Amwai anaangazia malumbano kati ya serikali na madaktari huku sekta ya afya ikibaki mahututi.
Mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 33 hii leo, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome sasa amewaonya madaktari kwa kile anachodai ni kuhujumu haki za Wakenya wengine. Koome aliyetoa taarifa kwa vyombo vya habari amesema kuwa haki ya madaktari kugoma inaathiri haki za Wakenya wengine kuendeleza shughuli zao, akisema kuwa suala hilo ni tatizo kwa usalama wa taifa. Koome amewaagiza maafisa wa polisi kukabiliana vilivyo na madaktari wanaogoma. Taarifa hiyo inasoma kuwa kwa sababu za usalama wa kitaifa, makamanda wote wa polisi wameagizwa kukabiliana na hali kama hizo kikamilifu na kulingana na sheria. Tungetaka kuwatahadharisha madaktari wote kujiepusha na vitendo vya kuhujumu haki za wengine wanapogoma. Hatutavumilia juhudi zao za kuvuruga shughuli za kawaida katika hospitali za umma. Koome alisema kuwa idara hiyo imeshuhudia na kupokea ripoti kuhusu matukio yasiyofaa yanayotokana na mgomo huo. Baadhi ya vitendo hivyo ni wahudumu wa afya kulala barabarani, hali inayoathiri shughuli za uchukuzi, uendeshaji magari na usafiri wa watu. Kulingana na Koome, madaktari hao wamekuwa wakivuruga shughuli za umma kwa kupuliza firimbi na vuvuzela wakati wa maandamano hayo. Alisema ni hali ambayo imekuwa ikizua usumbufu mkubwa kwa wananchi na wagonjwa waliolazwa hospitalini. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa licha ya katiba kuweka wazi kanuni na masharti yanayofaa kuzingatiwa na waandamanaji, madaktari wameendelea kukiuka kanuni hizo. Tuna habari kwamba kuna watu wasio wahudumu wa afya wanaolenga kuzua usumbufu kwa umma kwa kurai watu zaidi kujiunga na maandamano hayo. Hilo ni jambo linalohatarisha usalama wa umma. Muungano wa madaktari hata hivyo umepinga hatua hii ya Koome. Akizungumza na Look Up TV kwa njia ya simu, naibu mwenyekiti wa KMPDU Kahura Mundia amesema tishio hilo linarejesha taifa nyuma.
Well, the statement by the Inspector General of the National Police Service is quite disheartening. We'd expect that the police would come out and issue statements of solidarity, that they're encouraging progressive talks, and that other persons should learn from what doctors are doing as regards picketing and demonstrations. But to try and threaten peacefully protesting doctors, the IG is instead threatening violence and intimidation so that these doctors don't get to engage in what they're supposed to do. As Kenyans, we must collectively move to change our country. The public healthcare sector has been neglected for years.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali haina fedha za kutosha kulipa kiwango kinachoitishwa na madaktari. Magavana nao wameshikilia kuwa madaktari wanaogoma watapoteza kazi zao. Baadhi ya kaunti ambazo zimetishia kuwafuta madaktari ni kaunti ya Nairobi, Kisumu, Nyeri, Kakamega, Kiambu, suala ambalo KMPDU inasema kuwa haitawafanya kutupilia mbali mgomo wao. Mgomo huo sasa umeingia siku ya 33. Hayo yakijiri, muungano wa madaktari, chama cha wanasheria nchini Kenya na mashirika kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu yametishia kumshtaki Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuhusu notisi yake kwa mgomo unaoendelea wa madaktari. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, maafisa wa polisi kaunti ya Kisumu wamewakamata